Majina naitwa Wina Simon Martin Msumeno, ninatokea Anointed Room Ministry, na sisi ni huduma inayotambulika kama Anointed Room Ministry ambayo inapatikana jijini Arusha, makao makuu. Lakini tuko Mwanza kwa ajili ya ibada kubwa mbili ambazo zitafanyika hapa jijini Mwanza, ambayo ni maandamano ya Yesu pamoja na usiku wangu na Yesu, ambazo zote zitafanyika uwanja wa Furahisha. Siku ya Ijumaa tutakuwa tuna maandamano ya tarehe 3 mwezi wa 4, tutakuwa tuna maandamano ya Yesu ambayo yatafanyika hapa jijini Mwanza, ambayo yataanzia katika viwanja vya Furahisha na kuzunguka mkoa wote wa Mwanza. Lakini tarehe 4 mwezi wa 4 tutakuwa kuna mkesha mkubwa ambao unaenda kwa jina la Usiku wangu na Yesu, ambao utafanyika pale viwanja vya Furahisha kuanzia saa 1 usiku mpaka asubuhi. Kwa tupo hapa kwa ajili ya event kubwa hizo mbili. Kwa wakazi wa Mwanza wote na viunga vyote vya Mwanza, lakini pia mikoa karibu na Mwanza, lakini mikoa yote nchini Tanzania, mnakaribishwa kwa sababu ni bure, hakuna kiingilio. Na watumishi wa Mungu, Mtumishi Beatrice pamoja na Mtumishi Kole, wabeba maono wa huduma hii, watakuwepo kwa ajili ya kuwahudumia watu.
Kwa hiyo kama Oktoba 29 vitu ambavyo vilitokea, kila mtu alishuhudia na kila mtu aliona, na sisi kama huduma tulisimama kuomba kwa ajili ya taifa. Yaani chochote ambacho kinaleta mkanganyiko kwenye taifa, yani ndio hicho tunarudi kwamba kwenye haya mambo ya Jesus Campaign yatasababisha watu kurudi kwa Mungu. Kwa sababu vitu kama vile, mimi nadhani kama mtu unamjua Yesu vizuri, kuna mambo huwezi kuyafanya. Kwa hiyo kwanza tulikuwa na maombi kwa ajili ya taifa, tuliomba kwa ajili ya taifa, Mungu asaidie taifa lote la Tanzania ili vitu kama hivi visiendelee kutokea kwenye nchi yetu na kwenye taifa letu, na kama vimetokea basi visijirudie tena. Kwa hiyo sisi kama Anointed Room tuna maombi mengi sana, tulikuwa tunaomba pia kwa ajili ya taifa, na hii itasaidia sana. Unajua kama hiki kizazi ambacho tunacho sasa hivi Gen Z, vijana wengi sana, sio kwamba ni wabaya, lakini kuna elimu za kiungu wanazikosa. Kwa hiyo sisi kama Anointed Room ndio maana tunaamua kutembea mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, kuhakikisha kwamba watu wanajua habari za Yesu Kristo na wanaamua wao wenyewe kuimarisha mahusiano yao binafsi na Yesu. Unajua ukishakuwa na mahusiano binafsi na Yesu, wewe mwenyewe ni rahisi kujicontrol. Yaani kuna vitu lazima uviache. Lengo kubwa tunatamani kuona watu wanarudi, yani wanamrudia Yesu, na watu wanaacha vile vitu vibaya ambavyo walikuwa wanavifanya. Yaani watu wanarudia maadili yao, kwa sababu kama tunavyojua Yesu Kristo ndo msingi wa amani, upendo, utulivu. Yaani tunatamani kuona hata vita kwenye mataifa mengine vinaisha, kwa sababu tunaamini kabisa Yesu Kristo alikufa ili watu tuwe na amani. Kwa hiyo lengo kubwa kabisa baada ya hii kampeni tunatarajia kuona watoto wanarudi kwenye maadili mema, vijana wanarudi kwenye maadili mema, watu wote kwa ujumla wanarudi kwenye misingi mizuri.
Yes, kwa majina naitwa Rosemary Peter, ni mkazi wa Mwanza, lakini pia nipo kwenye kamati ya maandalizi kwa ajili ya kuandaa huduma hizi mbili ambazo zinafanyika katika mkoa wetu wa Mwanza. Katika maandamano haya na katika eventi hizi kubwa mbili ambazo zitafanyika katika mkoa wetu wa Mwanza ni kutoka kwa vijana. Tunataka uamsho kutoka kwa vijana kwa sababu nguvu ya taifa ni vijana, na tunataka vijana wa wengi wainuke au tuinue kizazi cha vijana ambacho vijana wengi watainuka kwa ajili ya kumtangaza Kristu kwa matendo, lakini pia kwa ajili ya kuihubiri habari njema. Wapo watu wengi sana watakaoitikia katika mkesha huu, lakini katika maandamano haya pia wapo watu kutoka katika mikoa mbalimbali ambao wako tayari, wamekwisha kujiandaa. Watatoka Dar es Salaam, kuna watu wanaotoka Arusha, kuna watu wanaotoka Chato, kuna wanaotoka Sengerema na mikoa mingine ya jirani.